Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Novemba 22 mwaka 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, mkutano mkuu wa klabu ya Simba umefanyika jana Jumapili, ambapo mkuu wa fedha wa klabu hiyo Bwana Yusuf Nassor alisema kwa mwaka wa fedha ulioisha Simba imeingiza shilingi bilioni 12.171 na matumizi yalikuwa ni shilingi bilioni 12.339, na katika fedha hizo mwekezaji Bwana Mohamed Dewji aliingiza shilingi bilioni 5.2 ambazo ni nje ya zile bilioni 20 alizoingiza mwezi Julai. Na kwenye bajeti ya msimu huu nao atatoa shilingi bilioni 5.1 na tayari ameshatoa shilingi bilioni 1.5, na kati ya hizo bilioni 1.2 zimeshatumika kwenye usajili. Naye mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Barbara Gonzalez amesema malengo ya msimu huu ni kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na kocha Pablo Franco Martin amepewa malengo kufikia nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na pia wanataka kushinda mashindano yote ambayo wanashiriki msimu huu. Na pia bodi ya uongozi wa klabu hiyo umeridhia na kumpa urais wa heshima mwekezaji wao Bwana Mohamed Dewji kutokana na mchango wake mkubwa kwenye timu hiyo. Kwingineko, nyota wa klabu ya Barcelona Sergio Kun Aguero sasa amelazimika kustaafu kucheza soka baada ya kushambuliwa na matatizo ya moyo ambayo yamekuwa sugu kuliko ilivyodhaniwa. Mshambuliaji huyo wa Argentina mwezi uliopita aligundulika kuwa na ugonjwa wa moyo unaomfanya ashindwe kupumua vizuri na kumsababisha maumivu ya kifua baada ya kulazimika kutoka nje katika mchezo wa Barcelona dhidi ya Alaves. Aguero mwenye umri wa miaka 33 hapo awali ilitangazwa kuwa atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi mitatu, lakini sasa analazimika kustaafu soka kabisa kutokana na hali ya ugonjwa huo kuwa sugu kiasi cha kutotibika na kupona kabisa. Kwingineko, hatimaye klabu ya Manchester United jana asubuhi ilithibitisha kumfuta kazi kocha Ole Gunnar Solskjaer baada ya bodi ya wakurugenzi kufanya kikao cha dharura kufuatia kichapo cha aibu cha goli 4-1 dhidi ya Watford na kumfanya Mnorway huyo kupoteza michezo 7 kati ya michezo 13 iliyopita. United italazimika kumlipa Ole pound milioni 7.5 ikiwa ni pesa ya mwaka mzima ya mkataba wake licha ya kufanya vibaya klabuni hapo. Kocha msaidizi Michael Carrick ndio ameteuliwa kuwa kocha wa muda wakati United wakitafuta kocha mbadala wa kuchukua timu hadi mwishoni mwa msimu huu. Brendan Rodgers, Zinedine Zidane, Mauricio Pochettino, Luis Enrique na Erik ten Hag wanatajwa katika orodha ya makocha wanaoweza kuchukua nafasi ya Ole Gunnar Solskjaer kuinoa United. Na kabla kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la Ijumaa lililouliza kiungo wa Simba Taddeo Lwanga ameshinda tuzo gani wiki iliyopita? Na jibu ni Taddeo Lwanga ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa Uganda wa mwaka 2021, tuzo zinazotolewa na jarida la michezo la Football 256 la nchini Uganda. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo, na swali letu la leo linasema Ole Gunnar Solskjaer alikuwa kocha wa Manchester United tangu mwaka gani na akitokea timu gani? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye posti yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho saa 4 na dakika 55 asubuhi hapa East Africa TV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Bondia Terence Crawford amefanikiwa kumchapa Shawn Porter katika pambano la kuwania taji la welterweight mjini Las Vegas nchini Marekani. Crawford alimwangusha chini Shawn Porter mara mbili na kuwa bondia wa kwanza kumzuia katika upinzani wao wa ubingwa wa dunia wa Las Vegas. Crawford ambaye hajapigwa hadi sasa alifanikiwa kutetea ubingwa wake wa WBO wa uzito wa welterweight na kumaliza ubishi wa mpinzani wake huyo katika raundi ya 10. Naye bondia Errol Spence Jr. mwenye mataji ya IBF na WBC ambaye kwa muda mrefu amekuwa akitarajiwa kupambana na Crawford alinyanyuka na kutoka nje wakati Porter akichezea kichapo hicho. Na tumalizie katika mbio za Formula 1. Dereva Lewis Hamilton ameshinda mashindano ya kwanza ya mbio za magari ya Formula 1 ya Qatar Grand Prix yaliyofanyika mjini Losail katika viunga vya Doha, akimshinda tena mpinzani wake Max Verstappen aliyemaliza katika nafasi ya pili na kuimarisha matumaini yake ya kushinda ubingwa wa dunia kwa mara ya 8.
Hamilton na Verstappen walionyesha kuwa katika kiwango chao peke yao mbele ya washindani wengine, hata kwa vituo vyao vya kwanza vya mwishoni mwa mzunguko wa 17 na 18 walitoka wakiwa katika nafasi ya kwanza na ya pili. Hamilton sasa amepunguza utofauti wa alama katika uongozi wa Max Verstappen katika Formula 1 hadi kufikia alama 8 pekee, huku yakiwa yamebakia mashindano mawili kumaliza msimu huu, yale ya Saudi Arabia yatakayofanyika Disemba 5 na Abu Dhabi wiki itakayofuata. Na sasa tugeukie upande wa Touchline, ambapo leo mchambuzi wetu anatunyoshea maelezo ya kujiunga na East Africa Radio Fantasy League inayohusisha ligi kuu ya England, na unaweza kujisajili kupitia fantasy.premierleague.com na code number ni BR1MPA, na zawadi zipo kila wiki.
Troy Mings, Trent Alexander-Arnold, Antonio Rudiger, hawa ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri weekend hii kwa upande wa mchezo wa Fantasy, na hawa wote wanatoka katika maeneo ya safu ya ulinzi, wote wakiwa ni mabeki. Antonio Rudiger alifunga kwenye mchezo kati ya Chelsea dhidi ya Leicester City. Trent Alexander-Arnold alitoa assist mbili kwenye mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Arsenal, Liverpool kupata ushindi wa mabao 4-0. Lakini pia kwa upande wa Troy Mings alifunga kwenye mchezo kati ya timu yake ya Aston Villa dhidi ya Brighton. Kwa hao ni wachezaji waliofanya vizuri. Kama ulikuwa na mmoja au ulikuwa nao wote kwenye kikosi chako, basi inawezekana ukawa umenufaika sana, pamoja na Emmanuel Dennis kutoka Watford, naye pia alifunga na alitoa assist kwenye mchezo dhidi ya Manchester United. Unaweza kujiunga na EA Radio Fantasy League kwa kutumia code BR1MPA. BR1MPA zote zinakuwa kwa herufi ndogo. Kumbuka mshindi wa EA Radio Fantasy League anapata kingamuzi cha DStv kilicholipiwa Premier pamoja na atapata shilingi 100,000. Huyo ni mshindi wa mwezi.
Sajili na East Africa Radio Fantasy League, upange kikosi chako sasa. Dirisha litafungwa tarehe 30 mwezi huu. Usikose kutazama tena dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4:55 asubuhi hapa East Africa TV. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usiache kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.